Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu kabisa cha pendwa kabisa cha Status Show ambacho kinaruka kupitia studio yetu na TV yetu pendwa kabisa ya Come Tv Tanzania. Leo kwa mara nyingine tunakukaribisha ungane na sisi tujadiliane mambo mbalimbali yanayohusu jamii yetu, masuala ya kijamii. Yeah, of course. Karibu ndugu mgeni.
Asante sana. Kwa jina ninaitwa Thomas Tomic Simbeye, ni afisa ustawi wa halmashauri ya mji wa Mbulu. Yeah.
Yeah, asante sana. Karibu katika studio zetu za Come TV Tanzania.
Asante sana, nishakaribia sasa.
Okay, asante. Leo kutoka ustawi wa jamii, najua kuna mambo mazuri sana ambayo umetuletea, lakini pia sisi tuna mambo ambayo tunataka tuyafahamu pia kuhusu jamii yetu na jinsi gani ustawi wa jamii ulivyo.
Yeah. Kwanza kabisa unapozungumzia ustawi wa jamii, yani jamii iko pale ili istawi. Jamii ili iendelee lazima kuwepo na ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii uko pale kwa lengo la ku bring peace in a society. Tunasuluhisha migogoro mbalimbali ili maendeleo katika jamii yoyote yatokee, lazima kuwe kuna peace. Na ndo hapo ustawi wa jamii tunakuja kwa lengo la kuleta amani. Kwa amani ikiwepo ndipo jamii inaendelea. Yeah.
Asante sana. Hasa hasa sasa kwenye ustawi wa jamii mnajishughulisha na mambo gani kwenye ustawi wa jamii?
Kiukweli ustawi wa jamii ina uwigo mpana sana. Haswa kuzungumzia na ukatili wa kijinsia wowote ambao unaujua wewe, uwe anafanyiwa mtoto, awe anafanyiwa mtu mzima, awe anafanyiwa mwanaume, awe anafanyiwa mwanamke, ukatili wa kijinsia wowote, ustawi wa jamii sisi tunadili nao. Wazee wanahitaji msaada sana, sisi tunadili nayo. Masuala ya wanawake yote sisi tunadili nayo, lakini watoto, haki za watoto sisi tunadili nazo hizo sana. Kwa hiyo katika hizo engo zote ustawi wa jamii sisi ndo tunahusika hapo kuhakikisha jamii inastawi kupitia hivyo vipengele. Na si hivyo tu, hizo ni diversity chache ambazo nimejaribu tu kukwambia, lakini tunahusika sehemu nyingi sana. Mahakamani tupo, polisi tupo. Kesi yoyote ya mtoto chini ya miaka 18 basi haisikilizwi pasipo afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunadili na vitu vingi sana. Hizo nimekupa diversity chache ili uweze kuelewa nini hasa ustawi wa jamii tunadili nayo. Yeah.
Sasa leo hapa sisi kuna mambo ambayo tunataka tufahamu pia. Cha kwanza kabisa tunataka kufahamu kuhusu masuala ya uzazi. Kuna jambo moja hapa siku hizi linasumbua sana, kuna watoto ambao siku hizi kwenye umri mdogo wanapata mimba. Je, hili swala nyie mmeshakutana nalo na kama mmekutana nalo liko vipi?
Kiukweli hilo swala sisi tunakutana nao, tunakutana na vitu vingi. Unapozungumzia mtoto, yani issue yoyote ambayo inahusiana na mtoto, makuzi ya mtoto, malezi ya mtoto, ustawi wa mtoto, sisi tunadili nayo. Kwa hiyo hayo mambo tumekutana nao sana. Mimba za utotoni yani ni nyingi sana tunakutana nazo, na huwa tunaziripoti na huwa tunatoa elimu. Mtu yoyote ambaye anakuja ofisini kwetu akileta hilo shauri sana, huwa tunatoa elimu, tunamuelimisha. Lakini mara nyingi kumetokea na kasumba ambapo wazazi hawatupi ushirikiano ambao ni madhubuti. Unakuta mzazi anamfahamu mtu husika ambaye amempa ujauzito huyo mtoto, hususan huyo mtoto ni mwanafunzi, lakini amempa ujauzito, kajifungua. Okay. Majirani ndo wanakuja kutoa taarifa, jamani, pale tunaona kuna vitu ambavyo vinaendelea sivyo ndivyo, yule mtoto ana ujauzito, amekatisha masomo, na wazazi tu wamekaa kwa kuwa wanamfahamu huyo mtu. Na sometimes wazazi si kwamba wanapenda, lakini tu wanaogopa kwamba katika jamii, jamii itanionaje nikimfunga yule mtu, jamii ikinitenga au kwa hiyo unakuta sometimes wazazi hawatupi ushirikiano, na nadhani iko wazi na inafahamika kwamba yani sio kumpa mimba mwanafunzi tu, yani ikifahamika kwamba una mahusiano na mwanafunzi basi sheria itachukua mkondo wake, na ni miaka 30. Sio lazima utembee na mwanafunzi umpe mimba au apate mimba, hapana. Lakini ikitokea tu kwamba una mahusiano na mwanafunzi na hiyo ikafika katika vyombo vya sheria, basi hakika utachukuliwa hatua. Yeah.
Okay, asante. Sasa imekuwa ni kwa siku za karibuni mabinti wa umri mdogo pamoja na wanafunzi Wamekuwa wakipata mimba katika umri mdogo. Je, shida inaweza ikawa ni elimu duni ambayo wameipata au ni tatizo tu la aina gani ambalo labda nyie mmekuja kuligundua kama ustawi wa jamii?
Sababu ziko mbalimbali ambazo zinapelekea mabinti either awe anasoma au asiwe anasoma kupata mimba. Kwa research za nyuma zilizofanyika, ilionekana kwamba umbali wa shule mwanafunzi anaposoma na shule ilipo ni mojawapo ya tatizo ambalo linapelekea wanafunzi wengi kupata mimba. Lakini sio hiyo tu, kuna shule nyingine ambazo unakuta zipo karibu, lakini wale wanafunzi wanarubuniwa. Siku hizi tunaweza kusema ni utandawazi. Utandawazi wetu umepanuka sana kiasi kwamba watoto wadogo wanaiga, wanatamani kuwa kama watu wa huko nje ambao wanaona. Kwa hiyo wanaona kama ni fashion na vitu kama hivyo. Lakini kile kitu kingine ninachoweza kuzungumza haswa, nazungumzia sehemu kama za vijijini jijini sana, hasa ni uchumi. Ni uchumi ambapo kuna mahitaji ambayo binti anatakiwa ayapate binafsi. Kuna yale mahitaji binafsi binti anatakiwa ayapate, sasa hayapati. Umeona, uchumi wa nyumbani hauko vizuri. Anakutana na kijana tu ambaye aidha awe ni msomi au sio msomi, anamrubuni kwa vitu vichache tu ambavyo mimi nitakupatia hiki, anakuwa anampatia hususan fedha, anampatia chakula kizuri, especially chips mayai. Unakuta kwa hiyo yule mtoto au binti anaridhika na vile vitu kiasi kwamba yule kijana akimrubuni, basi kesho na kesho kutwa amempatia mimba, na akimpatia mimba kijana anakimbia mitini. Kwa kuwa yule binti alimpenda yule kijana, mara nyingi unakuta anamfichia yule kijana, nani amekupa mimba? Asemi nani amekupa mimba. Na inatokea binti huwa ndo wanawasakizia watu wengine, kwa mtu mwingine anaingia tu jela, anaingia katika mikono ya sheria, sio yeye, kwa kuwa yule binti tayari isharubuniwa na yule kijana na alikuwa anampenda. Kwa hiyo anashindwa kusema exactly kwamba huyo ndo mtu ambaye mimi alinipa mimba, kutokana na hali maisha aliyoishi alikuwa, kwa sababu binti tayari ameshampenda. Kwa hiyo hizo ni changamoto za kiuchumi, shule kuwa mbali, hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha sana hawa mabinti zetu kupata nini, ujauzito.